Mungu mwenye uwezo, tunasema asante tena kwa neema na kibali ambavyo unatupa. Asante tena kwa muda huu wa somo letu la Katekisimu ya Heidelberg. Asante kwa Roho yako Mtakatifu ambaye anatusaidia kuyaelewa maneno yako na kuishi sawasawa na mapenzi yako. Ninamwombea ndugu yangu ambaye ananifuata ili umsaidie sote pamoja kuiweka imani yetu tena mara nyingine na kuzidi kutafuta maisha ya utakaso kupitia nguvu za Roho wako Mtakatifu, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba. Amina. Ndugu zangu, tena karibuni katika somo letu la Katekisimu ya Heidelberg, na siku ya leo tunaangalia swali la tatu ambalo linasema, je, unajua wapi shida ama dhambi yako? Utakumbuka kwamba swali la pili na la kwanza tumeona ya kwamba sisi ni wafanya dhambi, na siku ya leo tunaona tunajuaje ya kwamba sisi ni wafanya dhambi. Na jibu linasema kutoka kwa sheria, yani Torati ya Mungu. Na unaposoma Warumi vizuri, Mtume Paulo anasema sheria inakuja ni kama kioo. Kioo unapoitazama, kioo inakufunulia uso wako, inakuonesha mahali ambapo hapaendeki vizuri, mahali ambapo inabidi ukosoe, urekebishe. Kwa hivyo sheria na Torati ya Mungu tunapoitizama inatufunulia asili yetu, inatufunulia utu wetu ambao ni wa dhambi, kwa sababu tumerithi dhambi za Adam na Hawa, na kwa sababu tunatenda dhambi kwa mafikiri, kwa maneno, kwa matendo, tunatenda dhambi. Kwa hivyo tunajuaje shida yetu ama tunajuaje dhambi yetu? Ni kupitia sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu inakuja kutufunulia ya kwamba sisi ni wafanya dhambi, na sheria hiyo ya Mungu ni takatifu, na sheria hiyo ya Mungu inatuongoza kwa yule ambaye ameitimiza kabisa na ameishi maisha ya bila dhambi, ambaye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana tunapoitazama sheria, na hiyo sheria ni lazima ituongoze na ituelekeze kwa Mwokozi ambaye ni Yesu Kristo. Na kama ni mara yako ya kwanza unasikia mafundisho kama na haya na hujaweka imani yako ndani ya Kristo, acha nikuite tena mara nyingine ya kwamba unapotazama sheria ya Mungu, unapotazama hizo sheria 10 za Mungu ambazo ziko katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 20, na unapoyatazama hayo sheria, hizo sheria za Mungu, ujue ya kwamba huwezi ukayatimiza, huwezi ukatimiza sheria. Na hilo ni somo letu la siku zijazo, ambapo tutaona namna gani tunaitii sheria ya Mungu.